Kimbunga kinachoambatana na mvua kali kimetua nchini Oman Jumapili hii na kusababisha mamlaka kusitisha safari za ndege za kutoka na kuingia kwenye mji mkuu Muscat na pia kuwataka wakazi kuhama maeneo ya pwani. Mtoto aliyesombwa na maji kutokana na mvua kubwa kunyesha amekutwa amekufa, huku shirika la habari la taifa likisema kuwa mtu mwingine hajulikani alipo. Kimbunga hicho kiitwacho Shaheen kilikuwa kinaukaribia mji mkuu Muscat Jumapili, kikivuma kwa upepo wenye kasi ya kilomita 139 kwa saa. Mamlaka ya hali ya hewa ya Oman imedai Jumapili hii kuwa kimbunga hicho kinatazamiwa kuathiri zaidi miji ya Al-Batina, Al-Dhahira, Al-Buraimi na Al-Dakhiliyah. Wasiwasi mkubwa kulingana na maelezo ya wataalamu wa masuala ya hali ya hewa ni kuwa kutokana na ardhi ya Oman kuwa jangwa, ni ngumu kuyafyonza maji ya mvua na hivyo mafuriko hayaepukiki. Kamati ya kitaifa ya dharura imesema umeme utakatwa kwenye mji wa Al-Qum uliopo mashariki mwa mji mkuu ili kuepusha ajali. Zaidi ya watu 2700 waliwekwa kwenye makazi ya dharura. Watu wengi kati ya watu milioni 5 katika nchi hiyo maarufu kwa uchimbaji wa mafuta wanaishi Muscat. Mamlaka zimedai kuwa barabara za mji huo zitakuwa wazi kwa ajili tu ya magari ya dharura na safari za kibinadamu hadi dhoruba hilo litakapotulia. Kutokana na kimbunga hicho, serikali imetangaza mapumziko ya kitaifa ya siku mbili leo Jumapili na Jumatatu, ambapo shule zimefungwa.